Kampeni hii. Kuna mkurugenzi wa kituo cha watoto yatima cha SALT amesahaulika kutambulishwa, na kuomba tafadhali uje mbele hapa. Mkurugenzi, makofi kwake mama tafadhali. Karibu, karibu.
Yeah, asante. Kwa majina naitwa Rebecca Levi, ni mkurugenzi wa kituo cha watoto wenye changamoto za ubongo ambacho kinaitwa SALT. SALT ni kirefu cha Strategic Alternative Learning Techniques, kwamba ni njia mbadala za kujifunza. Kinachukua watoto wenye changamoto ya usonji, Down syndrome na cerebral palsy. Na tuna lengo letu kubwa ni kuwawezesha watoto wakajiajiri, watoto wote wenye changamoto. Tumekuja nao wachache, lakini wengine wapo kituoni, na tumekuja na kazi zao wanazozifanya ambazo tunajiandaa kwa ajili ya kwenda kujiajiri. Kwa hiyo kwa yote atakayeguswa kuwasaidia, kwa sababu watoto wengi wazazi wao hawana uwezo. Kwa hiyo tunatumia nguvu za watu kusaidia, wakiwepo Voice of Women ambao wameonyesha kutushika mkono. Kwa hiyo tunaomba yote atakayeguswa, bidhaa ziko mezani. Karibu sana. Asante sana.
Makofi tafadhali. Okay, ndugu mgeni rasmi, hello, naona mic yangu inakata, ni nini? Mtu wa sauti tafadhali. Ndugu mgeni rasmi, Miss Rupsa Kanji, Miss Josephine Elizabeth, Mr. Hassan, Director, Mr. Joseph Kilumile, ndugu waheshimiwa waalikwa wote, mabibi na mabwana, ndugu waandishi wa habari, asanteni sana kwa kuja katika uzinduzi wa kampeni hii ya Nishike Mkono Ninyanyuke. Tunawashukuru sana wadhamini wetu wa MCL, kwa kweli wametuunga mkono kwa hali na mali kuwawezesha kupata kipato cha kuweza kujitegemea makundi haya maalum ambayo ni wanawake, watoto wenye changamoto, watoto yatima, walemavu, wazee na vijana. Naanza rasmi risala yangu kwa mgeni rasmi. Okay. Awali ya yote tunapenda kumshukuru Mungu kwa kutupa afya njema na kutuwezesha kukutana hapa kwa ajili ya uzinduzi wa kampeni ambayo imekusudia kuleta suluhisho la pamoja kwa jamii. Tunapenda kutumia nafasi hii kuwakaribisha wageni wote waalikwa, mabibi na mabwana, kwenye uzinduzi wa kampeni ya Nishike Mkono Ninyanyuke na kusikiliza historia, mafanikio, malengo na matatizo yanayoikabili taasisi na jamii kwa ujumla. Ndugu mgeni rasmi, Voice of Women Organization ni shirika lisilo la kiserikali na limesajiliwa kwa mujibu wa sheria NGO Act 2002 kwa namba za usajili 00NGO/R/029. Limeanzishwa mahususi kwa lengo la kusaidia jamii, hasa watoto, vijana, wajane, wanawake, wazee na watu wenye ulemavu dhidi ya matatizo ya kielimu, afya, uchumi na utamaduni kwa ujumla. Ndugu mgeni rasmi, tangu kuanzishwa kwa shirika hili tumefanikiwa kufanya miradi miwili na mmoja ni wa biashara chacha, na huu ulikuwa mfumo wa kuwaunganisha vijana na wanawake 600 takriban, ukifahamika kwa jina la YDF/BCC, ili kutengeneza soko la uhakika la ndani na nje ya nchi na kuwezesha kupata mitaji bila riba, vipimo na matibabu bure, na elimu ya juu ya masuala ya fedha, ujasiriamali, kwa lengo la kuwawezesha vijana na wanawake kujiajiri ili kujikwamua kiuchumi na kumiliki mali. Lakini pia mradi huu ulisimama baada ya kuingia janga la corona COVID-19, hivyo hatukuweza kukutana mara kwa mara, japo tuliweza kuwa na wanachama hai zaidi ya 1000 Tanzania, Dar es Salaam pia. Okay. Mradi wa pili ni Mwenzi Wangu Afya Yangu.
Huu ni mradi wa afya ya uzazi kwa mabinti walioko mashuleni juu ya matumizi sahihi ya pedi, tunaweza tukasema taulo za kike ya kwa Kiswahili sanifu. Tulifanikiwa kugawa vitabu ambavyo vilitengenezwa na Voice of Women Organization kwa ajili ya mafunzo juu ya matumizi sahihi ya pedi, taulo za kike kwa mabinti, na tuliweza kufanikiwa kuzifikia shule zaidi ya 5 ili kufanikisha elimu hii na ugawaji wa vitabu hivyo. Ndugu mgeni rasmi, shirika pia liliweza kutoa misaada mbalimbali kwenye vitengo vya watoto wenye ulemavu shule ya msingi Kibamba. Lakini mbali na hayo, shirika linalea vituo viwili vya watoto yatima na wanaoishi katika mazingira magumu. Kituo cha kwanza kiko Mbezi Mwisho Louis, kiitwacho Watoto Wetu Tanzania, chenye jumla ya watoto 30, na kingine kipo Gongo la Mboto kinachofahamika kwa jina la Salt, chenye watoto wenye matatizo ya utindio wa ubongo chenye idadi ya watoto 30. Jumla ya watoto wote ni 60 na wanaoishi mazingira magumu mitaani ni watoto 100. So ukijumlisha hapo inakuwa ni 160, wakiwepo wajane 50, watoto yatima 60 na watu wenye ulemavu 50. Ndugu mgeni rasmi, sehemu zote hizo tumefanikiwa kupeleka vifaa vya shule, tumefanikiwa kutembelea kaya tofauti za wilaya ya Ubungo na kuwapa wajane na wamama wanaoishi mazingira magumu mitaji kwa ajili ya kuanzisha biashara ndogo ndogo. Vile vile tumefanikiwa kuwasaidia mabinti 28 na wavulana 22 walio. Asante. Basi baada ya kumaliza risala hii, nisipende kuwachosha kwa sababu ratiba inanibana, nitamruhusu MC hapa ongeze. Naomba nimkabidhi mgeni rasmi Miss Ruksa Kanji risala hii ili aweze kwenda kuifanyia kazi. Asanteni. Okay, baada ya kuwa nimemaliza kusoma risala hii, naomba nimkaribishe sasa mgeni rasmi katika shughuli hii na kampeni hii ya Nishike Mkono Ninyanyuke, aweze kuwasalimia wahitaji na kuweza kuongea machache ambayo anayo. Karibu mgeni rasmi.
Habari zenu wote. Habari zenu wote. Wanawake oye! Wamama oye! Naitwa Kanji. Mimi ni manager masoko wa MCL. Kwanza kabisa napenda sana kumshukuru Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kwa kauli mbiu yake ya Tanzania na viwanda, ambapo sisi kama MCL tunajivunia viwanda zetu tulivyonavyo hapa hapa nchini. Tunazalisha wenyewe nyaya za umeme, bomba za maji na za umeme, bidhaa zingine za umeme, kamba za manira, sufuria, vyombo vya plastiki na pia sabuni za aina mbalimbali. Pia tunawapenda sana kuwapongeza viongozi wa Voice of Women, Sauti ya Mwanamke, na ubalozi pia ya Voice of Women kwa kuunda makundi mbalimbali ya wanawake wa dhumuni na kumpa mwanamke nguvu na kipaumbele katika jamii. Na sasa MCL tunawashika mkono muinuke, kwani mwanamke ni mtu muhimu kwenye jamii. Mwanamke ndio muhimu kwa familia. Familia yoyote nzuri ni yenye mama ambaye ni nzuri. Mafanikio yoyote ya mwanaume yanategemea mwanamke.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
HBTV,